Kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, utakuwa umekutana na video za Nabii Tito, na wote tunakumbuka kwamba Nabii Tito aliingia kwenye matata na serikali baada ya kuvunja sheria ya kuwa anaendesha kanisa lisilosajiliwa na kinyume cha maadili ya Kitanzania. Na baada ya hapo Nabii Tito aliweza kupotea, lakini hivi sasa inaonekana amerudi tena kwa kasi na anaendeleza injili yake ile ile. Lakini vitu ambavyo amekuwa akiviongea vimekuwa vikiwaacha watu midomo wazi na kujiuliza kwamba Nabii Tito mzima kweli? Kwa hiyo na watu wengi wamekuwa wakimshuti pale wanapomuona. Kwa hiyo video zake zimezidi kutrend sana mtandaoni na watu wengi wamekuwa wakimshuti pale wanapomuona, na yeye hajasita kuendelea kusambaza injili yake ambayo anaamini yuko sawa kutokana na maneno ambayo anayatumia. Unaweza kumsikiliza kwenye video hizi zinazofuata, lakini pia usisite kutoa maoni yako baada ya kuzitazama video hizi hapa. Lakini pia ukishatazama usisahau kusubscribe Bongo Fasta.
Lakini leo hii Yesu ana huruma. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 18 anasema kwamba hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama bendera, Mungu anasafisha zinakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo nilikuwa nagongwa, lakini leo nimempokea Yesu, yale malinda kwa jina la Yesu yamerudi.
Amen. Amen.
Lakini leo hii Yesu ana huruma. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 18 anasema kwamba hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama bendera, Mungu anasafisha zinakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo nilikuwa nagongwa, lakini leo nimempokea Yesu, yale malinda kwa jina la Yesu yamerudi.
Amen. Amen.
Hii Yesu ana huruma. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 18 anasema kwamba hata dhambi zako zikiwa nyekundu kama bendera, Mungu anasafisha zinakuwa nyeupe kama
Nabii Tito. Nabii Tito. Nabii Tito. Nabii Tito.